Hukumu ya rufaa hiyo imetolewa leo Aprili 15 mwaka 2024 katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara mbele ya Jaji Devota Kamuzora, ambapo mahakama hiyo imetupilia mbali rufaa iliyopelekwa mahakamani hapo dhidi ya mrufaniwa Pauline Gekul na kwamba yupo huru kwa sasa. Akizungumza mara baada ya hukumu hiyo, wakili wa upande wa mrufani Peter Madeleka amepinga hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo na kwamba wanatarajia kukata rufaa ili mteja wake apate haki katika kesi hiyo licha ya mahakama kutupilia mbali rufaa iliyopelekwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara.
Kimsingi tumeupokea uamuzi wa mahakama, tunauheshimu sana, lakini hatujaridhika nao. Hatujaridhika nao kwa sababu jaji amepotoka kisheria. Ninaposema neno amepotoka kisheria, hilo neno tafsiri yake kisheria sio kosa. Tafsiri yake kwa Kiingereza ni erred. Jaji ameerr kwenye sheria kwa sababu ametafsiri vibaya kifungu hiko cha 91 kifungu kidogo cha kwanza. Uamuzi wa mahakama unaotolewa chini ya kifungu hicho unaweza ukakatiwa rufaa kwa sababu unahitimisha kesi mahakamani na sio uamuzi wa muda au interlocutory kwa Kiingereza wanavyosema. Sasa sisi kama tulivyosema tangu awali, tangu siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 kwamba safari ya kuitafuta haki ya kijana Hashim Ally ikibidi itafika mpaka mahakama ya rufani au mahakama ya haki za binadamu ya Afrika. Hilo ndio kusudio letu. Kwa hiyo tutakata rufaa leo kwa sababu mheshimiwa jaji wakati anasoma uamuzi wake amesema nakala za uamuzi ziko tayari. Tutakata rufaa kwenda mahakama ya rufani ya Tanzania ili mahakama ya rufani iende ikaangalie kwamba tangu lini kifungu cha nolle prosequi cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA hakikatiwi rufaa. Kwa sababu hata kesi ikishaondolewa kwa nolle prosequi na mkurugenzi wa mashtaka akataka kurudisha kesi, namba ya ile kesi inabadilika au usajili wa ile kesi unabadilika, kwa maana inakuwa ni kesi mpya. Kwa hiyo kutuambia kwamba kuna kesi bado inaendelea mahakamani ni kutafsiri sheria vibaya.
Kwa upande wake, wakili wa mrufaniwa Pauline Gekul, wakili Ephraim Kisanga, amefurahishwa na uamuzi wa mahakama wa kutupilia mbali rufaa iliyopelekwa dhidi ya mteja wao na kwamba kwa kufanya hivyo mteja wao Pauline Gekul yupo huru kwa hivi sasa mara baada ya kushinda kwa mara ya pili.
Mungu, kwani mapingamizi matatu ambayo tumeyaibua mbele ya mahakama hii katika rufaa hii dhidi ya Hashim Ally, pingamizi letu namba 1 limeweza kuwa na mashiko mbele ya mahakama hii, na mahakama ikaelekeza kwamba haikuwa na haja ya kujadili sababu ya pili na ya tatu ya mapingamizi, kwani sababu hii pekee ilitosha na dhahiri kabisa ilitosha kuiondoa rufaa hii mbele ya mahakama hii tukufu. Hivyo basi tunachoweza kusema sasa hivi kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul ameweza kushinda tena kesi yake na yuko huru tena kwa mara nyingine, kwa sababu Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Sisi tunachoamini kesi hii imeisha kwenye macho ya sheria mpaka hapo tutakapopokea labda shauri lingine, lakini kwa sasa tunachoweza kusema Pauline Gekul yuko huru, ameshinda rufaa yake, na rufaa hiyo imeshindwa kwa sababu kuu moja, kwamba mahakama hii imeonekana haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul. Kwa sababu gani tulisema mahakama hii haina mamlaka kisheria? Ni kwa sababu kuu moja, kwamba maamuzi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali hayafai kukatiwa rufaa, bali kuna namna nyingine ya kuweza kuchallenge maamuzi hayo, kitu ambacho mleta rufaa kupitia wakili wake au kupitia mawakili wake wao hawakwenda hivyo sambamba na hivyo ilivyokuwa inapaswa. Hivyo basi wao wameshapewa maelekezo leo nini namna ya kufanya. Kama wataamua kufata hivyo, basi sisi tutakuwa nyuma ya Mheshimiwa Pauline Gekul kumtetea mpaka mwisho, kwa sababu si Hashim Ally tu ana haki, bali hata sisi tuna haki, kwa sababu wametuchafua ipasavyo, wameongea maneno mengi ambayo hayana ukweli, na naamini kuna siku ukweli utafahamika, na ukweli utakapofahamika wote ambao Philemon Kisanga katika rufaa hii namba 577 ambayo imemalizika muda si punde mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora, mimi nilikuwa namwakilisha mjibu rufaa ambaye ni Mheshimiwa mbunge Pauline Philip Gekul. Na kwanza na awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani rufaa hii imeisha kama vile tulivyoiongoza mahakama Kupitia sababu zetu ambazo tulileta mapingamizi ya awali, na mahakama leo hii haikuona haja ya kutoa hukumu, ijapokuwa siku ile ambapo tulikuja kwa ajili ya kusikiliza, mahakama iliamuru kuwa tungeweza kupokea hukumu leo hii kama mapingamizi yangeonekana hayana mashiko, ama ingetoa maamuzi madogo kama mapingamizi yanaonekana yana mashiko. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani mapingamizi matatu ambayo tumeyaibua mbele ya mahakama hii katika rufaa hii dhidi ya Hashim Ally, pingamizi letu namba 1 limeweza kuwa na mashiko mbele ya mahakama hii, na mahakama ikaelekeza kwamba haikuwa na haja ya kujadili sababu ya pili na ya tatu ya mapingamizi, kwani sababu hii pekee ilitosha na dhahiri kabisa ilitosha kuiondoa rufaa hii mbele ya mahakama hii tukufu. Hivyo basi tunachoweza kusema sasa hivi kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul ameweza kushinda tena kesi yake na yuko huru tena kwa mara nyingine, kwa sababu Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Sisi tunachoamini kesi hii imeisha kwenye macho ya sheria mpaka hapo tutakapopokea labda shauri lingine, lakini kwa sasa tunachoweza kusema Pauline Gekul yuko huru, ameshinda rufaa yake, na rufaa hiyo imeshindwa kwa sababu kuu moja, kwamba mahakama hii imeonekana haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul. Kwa sababu gani tulisema mahakama hii haina mamlaka kisheria? Ni kwa sababu kuu moja, kwamba maamuzi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali hayafai kukatiwa rufaa, bali kuna namna nyingine ya kuweza kuchallenge maamuzi hayo, kitu ambacho mleta rufaa kupitia wakili wake au kupitia mawakili wake wao hawakwenda hivyo sambamba na hivyo ilivyokuwa inapaswa. Hivyo basi wao wameshapewa maelekezo leo nini namna ya kufanya. Kama wataamua kufata hivyo, basi sisi tutakuwa nyuma ya Mheshimiwa Pauline Gekul kumtetea mpaka mwisho, kwa sababu si Hashim Ally tu ana haki, bali hata sisi tuna haki, kwa sababu wametuchafua ipasavyo, wameongea maneno mengi ambayo hayana ukweli, na naamini kuna siku ukweli utafahamika, na ukweli utakapofahamika, wote ambao wameongea chochote ambacho hakikuwa na ukweli, basi watapata ile adabu ambayo inatakiwa waipate kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nachoweza kusema mpaka sasa tumeshinda rufaa hii tena kwa kupitia ngazi ya mapingamizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunategemea sasa haya mambo yafikie mwisho, maana haina haja kila siku unakuja kulalamika kama wewe peke yako ndio utendewi haki. Mahakama iko kwa ajili ya kumtendea kila mtu haki kadri atakavyokuwa anaiomba mahakamani. Kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Na unadhani sasa kutokana na mahakama, ukiangalia mwenendo mzima wa shauri hili, kuna mfumo mbovu wa mahakama uliopo hapa nchini kama upande wa pili unavyozungumza?
Ndio maana nikasema hapo awali kwamba mfamaji aishi kutapatapa. Si kila unachokitaka ukipate katika mahakama, kwa sababu mahakama ipo kwa ajili ya misingi ya kisheria. Kama utaiongoza mahakama vile inavyopaswa, itakupatia kile unachokitaka.